Kwa hakuna ladha katika mtu kufanya uchafu, uchafu duni kabisa, hakuna ladha yoyote pale. Na kuna wengine hufanya uchafu kama huu kisha wakajisifu, ukaona wajisifu kwa ule uchafu wanaofanya, aona yeye ni mwerevu kuliko wenzake. Na wengine waona mbahati. Kuna wengine akipata starehe ya haramu kama yeye aona mbahati, yani aona yeye mbahatika, wenzake wankosa ampate. Wallahi mambo ya balaa, subhanallah, sallallahu alaihi wasallam. Na leo wallahi fitna zimekuwa nyingi katika mujtamaa, fitna za shubuhat na shahawat zimekuwa nyingi sana. Imekuwa hali ni nzito sana kwa vijana. Hata wewe washangaa ukamwona kijana na miaka 25, 26, oa bwana, bado kidogo. Bado nini shekhe? Na wala haumuoni akifunga. Sema basi atafunga angalau imzuie, bado tu yeye. Wafuga nini? Kama wafuga fuga kuku, mbuzi, wafuga nini? Ha? Mimi simlaumu yule ambaye hana uwezo. Lawama yaja, kuna mtu hufuatwa na baba yake mzazi, aswa nitakusimamia, oa mwanangu, wataka wapi kuoa, nikusimamie kila kitu. Mimi siko tayari, nimekwambia nitakuoa. Huyu ende akapimwe, pengine labda rijal maigum, rijal hadha maigum. Yule mzee yule aonyesha na matata, ana matatizo. Kwa apimwe, apewe dawa ili akiambiwa jambo kama hilo akubali. Mtoto ana miaka 25, 30, pengine aambiwa na watu wake wa nyumbani, tutakuozesha, tutakusimamia kila kitu, wataka nini wewe? Mimi bado najipanga, bado najipanga. Wajipanga nini? Kufa. Wewe wajipanga kufa. Mtu ashafika miaka 30 hajaoa, huyu ataoa nini? Wewe wajipanga vizuri ufile mbali. Alafu sasa ya reto ungelikuwa ni mtu antulia na nini, mara tu ghafla babake aje kumgundua yule atembea na sijui mwanamke wa watu kule mahali fulani. Ya nini hayo yote? Si halali, utaozeshwa alhamdulillah, usitulie nyumbani. Wataka nini ya haramu? Lakini kwa kijana fanya bidii, wala hakuna sababu. Useme sababu mimi ni hivi, sababu mimi nasoma bado. Wasoma masomo ataisha lini? Aishi. Bado mimi sijui nafanya nini, ufanya kitu gani? Fitna zimekuwa nyingi ikhwani, wallahi fitna ni nyingi. Sasa hivi ukimwona kijana amejizuia na kujihifadhi, hii ni ajabu. Wacheni nyinyi mazungumzo, watoto wa shule wafanye vituko vya ajabu sana. Watoto wako kwenye maskuli, primary school, hii primary ama secondary school, ajabu ajabu. Pengine yule mzazi aona amemlea mtoto wake wa kike vizuri yeye, kumbe iwamwacha akienda huku na kule, hata ajali yuko wapi wala hataki kuuliza. Leo yaje na simu hii, kesho yaje na simu ile, kesho hivi, kesho vile. Mara tu akishtuka tena yanatokea mambo ya balaa. Ya nini hayo yote? Mtoto wa kike yuwawachwa mpaka miaka 25, 26, 30 hajaolewa huyo. Kila anayekuja kutaka kuoa ambiwa huyu bado yuwasoma. Ehe. Baada ya masomo afanza kazi sasa. Tena afanza kazi mwanangu. Wapi uko afanza kazi? Unajua mmemtafutia poti. Poti kuna meli pale. Zitambeba shauri yako. Naam. Ama sofanza kazi wapi? Airport. Kuna ndege pale. Afanza kazi wapi? Airport. Airport ndio kufanya nini? Wajua kuna watu wangapi atangamana na wao pale? Hatari. Kwa mtoto wa kike akija mtu kumuoa na ana heshima yake na ana dini yake, muozeshe. Simzuie, muozeshe. Kwa sababu fitna zimekuwa nyingi sana. Si kwa watoto wa kike tu, kwa watoto wa kiume tu, mpaka kwa watoto wa kike. Fitna zimekuwa nyingi sana. Haswa baada ya kuja haya masimu. Nasallallahu alafiyata wassalam.
Yani fitna za mfuata kijana katika kila upande. Kila upande za mfuata, huku kwa huku kwa huku kwa huku. Na wengine nawaambia wajisifu kwa uchafu. Ona vijana wadogo wamekaa hapa hapa, ukienda pale barabarani hivi kuna kile kibaraza pale sasa kwa jengo barabarani hapa, utaona vijana wamekaa pale, wankaa jifanye kuna kuna tu. Mwafanyaje hapa vijana? Si watoto wetu tu hapa. Utaona wamekaa line hivi, kumbe wankaa waangalia wanaopita, huyo pita huku, pita huku, pita huku, pita huku. Tafikiri hesabu magari, angalia hivi, akiangalia wewe wafikiria atakuwa na maradhi kiasi gani yule mtoto anayekaa pale mpaka aondoke? Atalala vipi usiku ule? Naweza kumwona mzazi apita pale, aona ni kawaida tu, mwache akae barabarani tu. Aweza kukaa kuanzia asri mpaka maghrib, ankaa pale mpaka adhana yaadhiniwa. Wale vijana kwa mfano wale pale utaona wamekaa, ukiombea jamaa swala, unaona ndio shikana simu muonyeshana, ona ona ona, muoneshana nini? Shaona baadhi ya vijana pale utaona wamekaa upuzi tu. Alafu babake wamwambia huu mtoto muozeshe, bado mdogo, bado mdogo, muozeshe uone kama wewe na watoto kiwango cha ile wewe unao. Wewe kama unatoa 5 sasa hivi mwanao akupita ana 7, muozeshe uone. Ukimuozesha tu utaona ashindana na wewe na watoto. Wewe uliza wangapi? 4, mwenzako yuko 7, yuko 8. Na vile ameoa bado kijana, mara kaongeza mke huko na watoto 14 huko. Mara tukishtuka na 20. Anayo nguvu kijana wakati ule, muozeshe. Bado bado ongoja nini? Sasa hivi wazazi watakana wahimize watoto wao kuoa, kwa sababu mujtamaa umechafuka, watu wengi wasababisha fitna. Ukiangalia katika upande wa wanawake wavaa ovyo ovyo. Kijana wa kiume apita hajaoa, aona vituko mabarabarani, aona vituko na balaa barabarani. Kisha aweza kwenda yule kijana kwa mzazi wake kusema, bwana mimi nilivyofikia hapa naona bwana nioe. Hey, bado. Unajua mimi ndio nikiwa miaka mingapi? Tokwa jasho. Jasho ulitokwa nalo wewe. Kwambia mimi tokwa na jasho mimi mpaka nikaoa. Sasa si wewe ulitokwa na jasho na mimi pia nitokwa na jasho. Na unao uwezo wa kuniozesha, muozeshe. Yani mpaka kijana leo aogopa kumwambia mzazi wake kuwa mimi nataka kufanya nini? Nataka kuoa, huo umri uliofikia basi bwana. Miaka 20, miaka 25, enda tu wewe. Enda tu wewe. Ah jamaa. Alafu mmoja ndio sasa ile mzazi akichaletewa tamatun kubra aleta lawama. Unajua si angeniambia, alikwambia wewe ukamwambia nitakuwa na jasho. Alikwambia ama wewe ulikuwa huoni? Ulikuwa huoni kama huyu ni kijana ana nguvu zake, hahitaji utulivu. Mwanadamu anaumbwa hivyo. Na mimi nawahimiza nyi vijana, usione kuoa mpaka ujenge nyumba, sijui ununue gari, utakufa wala uoe. Huo babako mwenyewe labda nyumba kukodisha tena chumba na gari hana, panda matukutuku na matatu. Tawakkal ala Allah ya akhi, pata kibarua kidogo, yalla tawakkal ala Allah, songa mbele, Allah huwa razzaq. Maadamu na shughuli yako kushughulisha kidogo tosha, haraka ndogo hivi Allah aleta baraka yake ndani yake. Nkaa wajua wafikiria sana, piga mahesabu mengi, wa shaitanu yaidukumul faqr, aona nikioa nitakuwa maskini, nitafanya nini? Ya akhi, oa, jihifadhi nafsi yako, haswa katika asria ambayo sisi tuishi. Haya maudhu ni marefu hapa na sijayamaliza. Wa fi qawli inni akhafu Allah, hapa kuna faida ameitaja mbele Ibn Rajab na Imam Shanqiti, sikutaka kupita haraka haraka, wacha tutakuja kuisoma insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.